You're taking something.
Safari ya biashara imekuwa ngumu, lakini Tabitha Karanja anazidi kujikakamua hata baada ya yeye na mumewe Joseph Karanja kufikishwa mahakamani wiki iliyopita kwa tuhuma za kukwepa ushuru wa shilingi bilioni 14 kupitia kampuni yao kutengeneza mvinyo ya Keroche. Karanja anasisitiza kuwa haya ni matokeo ya kuleta ushindani kwenye biashara ya mvinyo.
So even this one, I know definitely is competition. And I know there are no papers that the Commissioner General has that he can put on a table to prove that Keroche Breweries has evaded 13 billion, okay, 14 billion, 14.4 billion Kenya shillings. Yes.
Tabitha Karanja leo alichapisha tangazo kubwa la kibiashara kwenye magazeti mawili ya humu nchini, akimshauri mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji dhidi ya kuingizwa kwenye vita hivi na kuingia mzima mzima bila kuelewa be wala te.
But before he takes any action, that was really cautioning him, he needs to investigate. Because like now, if you look at the numbers that he's bringing for Keroche and how he ran, and I can imagine why he ran, because he had this 13 billion in a small company like Keroche that they have evaded taxes. So if he looks at those numbers and what I put today in the papers, we've not even done the numbers that they're asking for.
Wanakeroche wanasema kuwa walipata faida ya shilingi bilioni 18 katika muda wanaodaiwa na serikali na tayari walilipa ushuru wa shilingi bilioni 7. Kwa hivyo hawastahili kudaiwa shilingi bilioni 14 kama ushuru. Haya yanajiri wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta anasema kuwa hatamwokoa mfisadi yeyote.
Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.
And then when I heard the president say that he switched off the number, I said it's better they have one number that at least somebody can call and say, even if you see me being done this, this is my case. Because I don't think they would want to kill any business, however small or however big. They wouldn't want to be killed.
Franklin Macharia, K24, saa 1.